Awamu ya kwanza ya mradi wa serikali ya kupeana nyumba bora kwa wananchi itaanza mwezi Disemba mwaka huu. Hii ni kulingana na waziri wa miundo msingi, nyumba na barabara James Macharia, ambaye amesema zaidi ya ujenzi wa nyumba 1370 unaendelea katika mtaa wa Ngara utapeanwa kwa umma. Aidha, waziri James Macharia amebainisha kuwa nyumba hizo zitapeanwa kwa Wakenya waliojisajili katika mpango wa Boma Yangu iliyoanzishwa na serikali.
We have mapped out across the country 488 slums, 488 slums across the country. If we move the way we are moving here, with the kind of land, the kind of stock which PS Hinga and the team have put together, it means by the completion of this program by the president, these slums we are talking about will be a thing of the past.
Wizara ya Nyumba chini ya katibu wa kudumu Charles Hinga imesema tayari nyumba kadhaa zimekuwa tayari na itimiapo Disemba mwaka huu, serikali itahakikisha Wakenya wanapewa nyumba hizo kulingana na taratibu ambazo zimewekwa. Waziri Macharia hata hivyo amesema ni watu 220,000 ambao wameorodheshwa katika mtandao wa Boma Yangu ndio watakaopewa nafasi ya kunadi nyumba hizo.
By September, this unit here, phase B, also phase 1A, will be completed. And then we move to the other phase. And by this unit being completed, we shall give keys to 228 deserving Kenyans.
And therefore be formalized, move out of the informal sector to join the formal economy, and therefore continue growing our economy, supporting their own livelihoods and supporting the growth and providing jobs that this country very desperately needs.
Taifa kwa sasa linahitaji ekari 13,000 ya shamba katika mradi huu. Pia serikali imetia sahihi mkataba wa shilingi milioni 120 na wafanyabiashara wa jua kali kutoka Kariobangi na Kamukunji katika kile kinachoonekana kuwa mbinu ya kuimarisha sekta hiyo. Na sasa wafanyabiashara hao kutoka sekta ya jua kali wanatarajiwa kutengeneza milango na madirisha kwa mradi huo. Kevin Sewe, Switch Adhuhuri.